Hali gani mwanamichezo, na karibu sana tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo mara zote huwa yanakuwa yamejiri. Kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo mara zote huwa zinakuwa zimejiri. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Simba Sports Club wana kibarua kizito sana cha mchezo wa robo fainali dhidi ya Jamhuri kutoka visiwani Zanzibar katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024. Tayari timu imeshafanya mazoezi yake ya mwisho kwa niaba ya mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2 za usiku na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kutokana na mabadiliko ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kocha Abdelhak Benchikha ameweza kufanya mabadiliko hayo kutokana na ugumu wa mchezo ambao uko mbele yao, kwa sababu tayari wameshaona mtani wao Young Africans ameshaondoshwa na APR kwa kichapo cha mabao 3-1 katika hatua ya robo fainali katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Hivyo Simba Sports Club hawana cha kupoteza tena, kwa sababu tayari wameshaona mbio za kwenda kuchukua taji hilo zinaonekana ziko wazi, kwa sababu yupo Azam, vile vile yupo Singida Fountain Gate ambaye walikuwa wanaogopa sana kukutana naye, ni mtani ambaye ni Yanga. Yeye pia aliweza kumpiga bao 5-1 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo alikuwa ni mshindani ambaye alikuwa anaangaliwa sana katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Lakini katika timu ambazo zimeweza kuletwa katika kushiriki zimekuwa na upinzani mkubwa sana kwa msimu huu kutokana na kitita ambacho kimewekwa katika mshindi wa kwanza anaondoka na kiasi cha milioni 100 za Kitanzania kama bingwa wa Mapinduzi kwa msimu huu. Hivyo lazima vilabu vijipange kweli kweli katika kuweza kufuzu hatua hizi. Yanga wamepoteza, Simba Sports Club wao bado wana nafasi, ndio maana kocha Abdelhak Benchikha ameweza kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi ambacho kinaenda kupambana na Jamhuri katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi wa robo fainali. Kikosi kilichopita, kocha Abdelhak Benchikha alianza na Ali Salim golini, vile vile Shomari Kapombe alikuwepo, Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma, Chemalon Fondo, Hamis, vile vile Moses Phiri, Sadio Kanouté, John Raphael Bocco, Fabrice Ngoma na Onana. Vile vile ukija ukiangalia kuna kazi alikuwepo, Duchu, Jimison, Luis Miquissone, Baraka, Karabaka, huyu ni ingizo jipya. Vile vile Musa Chilunda alikuwepo pia, Jean Baleke alikuwepo kwenye kikosi ambacho kilipita na kilipata ushindi mzuri sana dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini katika mchezo dhidi ya Jamhuri kwenye robo fainali, kocha Abdelhak Benchikha tayari ameshadondosha chuma kingine kipya hiki kutoka nchini Senegali. Huyu ni Babacar Sarr ambaye yeye amekuwa akiimbwa sana na akizungumzwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club, ambaye atakuwa ni ingizo jipya. Wengi wanatamani kumuona, tayari ameshafanya mazoezi kama unavyomuona hapo, amefanya mazoezi na kikosi cha Simba, hivyo wanatarajia kumpanga. Lakini pia katika press ambayo aliweza kuzungumza mwalimu Selemani Matola alisema kwamba Babacar Sarr lazima aanze kwenye kikosi cha kwanza ambacho Simba Sports Club kitavana na Jamhuri. Lakini nini ambacho Abdelhak Benchikha amekiona katika mchezo huu na kuweza kufanya mabadiliko? Ameona umuhimu wa mchezo huu, ameona umuhimu wa mashindano, ameona faida ya kuweza kucheza na wachezaji muhimu katika michuano hii. Tumeangalia Saido Ntibazonkiza ameweza kurejea kwenye kikosi ambaye hakuwepo. Vile vile kuna ingizo jipya hilo ambalo ni Babacar Sarr. Tunawaona wachezaji wengine ambao kama wakina Luis Miquissone wamekuwa na kiwango bora sana, wameanza kuimarika baada ya kupewa nafasi na kocha Abdelhak Benchikha. Lakini sasa kikosi namna ambavyo kitakuwa dhidi ya JAMHURI kesho. Golini kama kawaida atasimama Ali Salim. Shomari Kapombe ni ingizo ambalo mwalimu hawezi akaliacha. Vile vile Israel Patrick Mwenda atacheza kwa nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kennedy Juma atakuwepo kwa sababu ni beki ambaye ni mkongwe na ana nafasi ya kucheza. Vile vile Chemalon atacheza pacha wake. Huyu huwa anacheza na Inonga, lakini Inonga yupo katika majukumu ya timu ya taifa, hivyo atacheza na Kennedy Juma. Nafasi ya Moses Phiri tunamuona Saido Ntibazonkiza tayari ameshakuja. Ni ingizo ambalo mwalimu lazima aliweke kwa sababu anataka kuona magoli katika mchezo huo. Saido Ntibazonkiza ni chaguo la mwalimu katika kikosi ambacho kitaanza siku ya kesho katika mchezo dhidi ya JAMHURI. Vile vile Babacar Sarr anachukua nafasi ya Sadio Kanouté ambaye yeye kwenye kikosi hiki cha kwanza alikuwepo, lakini anapewa nafasi yeye kwa sababu ni ingizo jipya na ni mchezaji ambaye ametoka alikokuwa akiwa anacheza. Vile vile Fabrice Ngoma tutamuona kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu nafasi yake bado ipo. Tunamuona Onana akianzia bench, vile vile Luis Jose Miquissone akiwa ndani. Hicho ni kikosi ambacho Abdelhak BENCHIKHA ameamua kukifanyia mabadiliko kutokana na umuhimu wa mchezo ambao utakuwepo. Vile vile kuna mchezaji ambaye tunamuona akicheza ndani, Jimison ambaye na yeye tumemuona mwalimu amempa nafasi kwenye michezo iliyopita. Vile vile uwezo ambao aliuonyesha, ameonekana kwamba amekuwa ni chaguo la mwalimu kuanza katika mchezo ambao watacheza dhidi ya JAMHURI. Lakini kwenye benchi tunamuona Moses Phiri, Sadio Kanouté, John Raphael Bocco, vile vile Willy Somba Onana tukimuona. Lakini mwalimu amekuwa na chaguo gumu sana, akaamua na Baleke aanzie bench kwa sababu ukija ukiangalia ameweza kumchukua Saido akimweka pale vile vile na Miquissone ili kuweza kuangalia hawa mawingo atafanya kitu gani, kwa sababu Saido Ntibazonkiza anaweza akakupa nafasi pia ya kuweza kufunga. Lakini mwalimu kwa nini amemwanzisha Baleke bench vile vile na John Raphael Bocco? Ni kutokana na umuhimu vile vile na kijana Musa pia yupo, ni kutokana na namna ambavyo approach ya game itakavyokuwa, atakavyoanza akiona kwamba hali imekuwa sio shwari katika kupata magoli, basi lazima amwanzishe, aweze kumuingiza Jean Baleke vile vile hata Musa au John Raphael Bocco kwa ajili ya kuweza kupata magoli mengi. Vile vile Moses Phiri ni chaguo la mwalimu kwa sababu bado ana kitu. Kuna mechi kadhaa alizopewa nafasi ameweza kufanya vizuri, na Simba ikawa imepata matokeo. Kwa hiyo mwalimu mabadiliko ambayo ameyafanya ni makubwa sana kwa ajili ya kuangalia game hii itampa matokeo gani, kwa sababu anahitaji kufuzu katika hatua ya robo finali. JAMHURI sio wachezaji, sio timu ambayo ni legelege, lakini ina uwezo wa kupita, kwa sababu ukija ukiangalia leo Yanga wameweza kufungwa na best loser, ni kitu ambacho wengi hawakutarajia, lakini katika historia APR hajawahi kufungwa na Young Africans. Lakini pia tukija tukiangalia JAMHURI hali yake sio nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu Zanzibar, lakini Simba Sports Club hali yake ni shwari. Usajili ambao ameufanya, ubora wa kikosi, uzoefu wa wachezaji alionao, ni wazi kwamba favorite kwenye mchezo huu ni Simba Sports Club, lakini matokeo hayatabiriki. Mchezo ni dakika 90 ndio ambao unaweza ukaamua, lakini yote kwa yote tunataraji kuangalia mchezo mzuri ambao utakuwa ni wa robo finali wenye hadhi kabisa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kikosi kimefanyiwa mabadiliko makubwa sana kutokana na maingizo mapya, kuwaita wachezaji ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa na wakaachwa, wengine waliokuwa wamepewa mapumziko, waliokuwa na majeraha. Vile vile tumemwona Aubin Kramo ameshaanza mazoezi, lakini hatujaona katika listi ya mwalimu kuweza kumchagua kwamba aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza au hata kuwa katika bench kwa ajili ya substitution, lakini yote kwa yote bado ni mchezaji wa Simba Sports Club. Tumemwona Luis Jose Miquissone amekuwa alifunga bao katika mchezo uliopita dhidi ya Singida, ukawa ni mchezo wake bora, likawa pia ni goli lake bora, goli zuri ambalo lilivutia watu wengi. Yote kwa yote tunatarajia kutazama mchezo wa kesho Simba dhidi ya JAMHURI. Maoni yako ni yapi juu ya kikosi ambacho amekifanyia mabadiliko kocha Abdelhak BENCHIKHA kinachoenda kuvaana dhidi ya JAMHURI katika mchezo wa robo fainali wa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Una maoni gani juu ya kikosi hicho? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri kwa wakati wote. Asante, nikutakia wakati mwema katika kusikiliza na kufuatilia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kupitia YouTube channel yetu.